Hali gani mpenzi mtazamaji, mkaribishe tena katika Kubwa Kuliko. Ni kuhusiana na mchezaji maarufu kwa jina la DJIGUI DIARRA, mfungaji bora ambaye amekuwa ni golikipa kwa muda mrefu, lakini kwa siku hii ya leo atakwenda kutueleza mengi ambayo anakutana nayo katika mechi. Ameongoza vizuri mechi 9 na shit 9. Kwanza kabisa ana maandalizi mazuri ya dabi. Makocha, wachezaji, kila mtu alijiandaa vizuri na mchezo huo wa dabi. Hiyo ni historia kwake DJIGUI DIARRA ambapo anaielezea kwa undani zaidi, lakini na anaweza kusema hata msimu uliopita aliweza kujitahidi kama mchezaji wa timu ya taifa ya Mali. Watu wa Mali wanaizungumziaje Yanga na ligi ya Tanzania kwa ujumla? Anasema wanazungumzia vizuri na wenzangu wa timu ya taifa wengi wanaifahamu Yanga. Kuanzia wachezaji, wanafunzi mpaka washabiki wanaifahamu kwa kuwa na ufahamu wa mchezaji hapa na wanaipenda kabisa. Yaani tangu nimejiunga na Yanga wamekuwa wakifuatilia sana hata nikirudi kucheza timu ya taifa. Wapo wachezaji wananiuliza kuhusu Yanga na kuniomba hata jezi ya Yanga. Mimi nachoweza kusema ni kuwa watu wengi nchini Mali wanaijua na kuifuatilia vizuri timu ambayo mimi naifanyia kazi ambayo ni timu ya Yanga. Matarajio ya Yanga ni kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kitaifa. Je, unaiona wapi Yanga pamoja na wewe kama mchezaji? Swala hilo anaweza kujibu, anasema swala zuri kiukweli, msimu huu tuko vizuri na tumefanya maandalizi mazuri ya michuano ya kimataifa. Naelezea. Naendelea, hata mimi na matarajio yangu kufanya vizuri na kucheza nusu fainali ya CAF League, yani tuna timu nzuri. Hayo ni maelezo ya kwake DJIGUI DIARRA kwamba ameeleza kwa undani kabisa kuhusiana na huko, kwa sababu alikuwa anachezea timu ya taifa ya Mali, lakini watu wa Mali wanaitamani sana Yanga na wanaelezea vizuri timu ya Yanga, kwani huyo ni DJIGUI DIARRA.